So we don't want you in fact to rise up and I mean to raise up issues that are out of the contract. Sisi tunahitaji barabara. Umeelewa bwana Mchina?
Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila ametembelea na kukagua ujenzi wa barabara kutoka Karagwe kuelekea Ngara mkoani Kagera ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 100 za Kitanzania, na hapa anatoa maelekezo kwa Mchina ambaye ndo mkandarasi wa barabara hiyo pamoja na kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha inakamilika kwa muda.
For all these projects tunazimaliza kwa wakati. We finish up as soon as possible. So we don't want you in fact to rise up and I mean to raise up issues that are out of the contract. Sawa sawa bwana. Jamani, mnanielewa?
Ndio.
Hatutaki nyinyi mraise issues ambazo ziko nje na contract. Unaposign contract, that means now you have rethinked na kwamba umekusha fikiri more na zaidi kwamba to what extent utafanya hiyo mambo yako yote.
Yeah, sure.
Sisi tunahitaji barabara. Umeelewa bwana Mchina? Tunahitaji ukimbie. Sawa sawa bwana. Tunahitaji ukimbie. Utrot. And of course we need you now to be conversant in Swahili language, because that is our national language, and of course that is the language that we use in communication. And if that is not, make sure you angalau English language. Sawa sawa. When we come here, of course, we want to communicate with you face to face. And we don't want, of course, a third party to communicate what now we are talking to you here. Sawa sawa, my brother. Umeelewa?
Okay.
Haya. Kama alivyokwisha zungumza engineer wetu, hii ni barabara ya kilomita 120, lakini so far amekusha toa report kwamba amekushaanza na kilomita 60, na barabara hii itakuwa na package ya jumla ya bilioni 109, na kwamba VAT inclusive, na tusipoweka VAT ni bilioni 92, na kwamba barabara hii inatakiwa ikamilike ndani ya muda wa miezi 30. And so far tumekushatumia miezi 7, lakini mkandarasi wetu yuko nyuma kidogo kiasilimia katika zile asilimia 7, katika zile miezi 7, kwamba angalau alipaswa kuwa kwenye asilimia 9 na zaidi pengine kidogo, lakini so far yuko kwenye 6% nadhani ya 69 point kidogo. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwamba aweze kukamilisha kwa wakati kulingana na muda uliopo. Kagera ina mvua nyingi mara mbili kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, kwa hiyo hatuwezi sana kujitetea. Kwa hilo namba moja. Namba mbili ni kuhusiana na hili, nitoe agizo kwa OCD kupitia RPC kwamba kuna watu wamekuwa wakiibaiba material, tumekuwa tukisikia. Kwa hiyo pengine RPC aongeze na kamati ya usalama ya wilaya, ongezeni kiwango kikubwa cha kuwajibisha watu ili mambo haya yasiweze kutokea tena. Kukiwa kuna wizi kama mnavyoona, huyu bwana anafanya mobilization ya resources, maana yake ni resources nyingi, kuna mafuta, kuna magari, kuna manini, kuna manini, mambo mengi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba mambo yote haya tunamlinda, na ndio privilege sasa ya mtu ambaye anafanya kazi hapa kwetu kwa manufaa yetu wenyewe.